Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update kuhusiana na kitu ambacho kimehappen siku ya leo. Bwana, hii hapa inahusiana na issue nzima ya Shilole. Ni kwamba Shilole bwana, yamehappen mambo mazito kweli kweli. Kama unavyofahamu ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Shilole alikuwa na mahusiano na UCHEBE, na baada ya vitu ambavyo vimetokea ni kwamba kutokana na mbilinga ambazo zilikuwepo katika ndoa ya Shilole, ndombolo ya Solo, akaamua aachie ngazi kwa bwana UCHEBE na akaamua awe single kwa muda kidogo. Lakini upande wa pili huku bwana kwa UCHEBE ni kwamba alibahatika, tunaweza kusema kwamba aliokota dodo kwenye mparachichi, alikwenda kufanya kazi. Kama unavyofahamu yeye ni fundi mechanics, akaenda kufanya kazi kwa mwanadada mmoja hivi mrembo Bongo Movie. Kwa bahati nzuri na yeye pia huko akaanzisha mahusiano mapya kabisa. Kwa hiyo UCHEBE akawa yupo katika mahusiano mapya upande wa pili huku kwa Shilole, na yeye pia alhamdulillah, na yeye pia amepata, anashukuru Mwenyezi Mungu. Shilole mwenyewe anamshukuru Mwenyezi Mungu amepata mpenzi mpya kabisa ambaye alikuwa naye kwa muda mrefu, alikuwa ni mpiga picha wake kwa muda mrefu anayefahamika kwa jina la Romy 3D. Sasa siku ya jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Shilole na mambo mazito yameibuka. Kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii ufahamu nini kime happen. So kwa upande wa Shilole na mahusiano yake mapya na Romy 3D ni kwamba Romy bwana alikuwa na mahusiano na Shilole tokea zamani, lakini kutokana na ugumu wa maisha, maisha ya Romy hayakuwa mazuri, kwa hiyo na huku upande wa pili Shilole ama Zuena jina lake halisi alikuwa hana pesa na alikuwa na watoto wawili. Kwa hiyo jinsi ya kusustain maisha yake ilikuwa ni ngumu kutokana na kwamba yeye mwenyewe alikuwa maisha yake sio mazuri na alikuwa na ndoto kubwa za kuja kuwa mtu maarufu, kufanya movie, pia vile vile kuingia katika game ya mziki na vitu vingine kama hivyo, ili aweze kuwakimu watoto wake wapate chakula, mavazi na kusoma na vitu vingine kama hivyo vya muhimu. Basi ikabidi Shilole aachane na Romy kwa sababu kipindi hicho Romy alikuwa hana uwezo wa kugharimu au kusimamia mahitaji hayo ambayo Shilole alikuwa anayahitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ikabidi wawili hawa bwana waachane. Na baada ya hapo sasa ni kwamba wakaachana kwa muda mrefu mpaka sasa hivi Shilole amekuwa na maisha mazuri na Romy na yeye pia ameanzisha kampuni yake ya production kwa ajili ya mambo ya picha na films. Kwa hiyo ndivyo hivyo mambo yalivyokuwa, na sasa hivi wakaonana tena. Romy akawa karibu na Aunty Ezekiel, alipata kazi kwa Aunty Ezekiel, alikuwa anafanya naye kazi, and then kutokana na ukaribu wa Romy na Aunty Ezekiel, basi moja kwa moja akapata kuwa karibu tena na Shilole kwenye show moja hivi huko Mtwara, na ndio hapo wakawa marafiki. Lakini kwa bahati mbaya Shilole ndoa yake ikaachana, akaachana na UCHEBE, na yeye pia Romy alikuwa na mke wake wakaachana kwa bahati mbaya, wakaamua sasa hivi wawe pamoja. So nilikuwa nakupa briefly explanation kuhusiana na mahusiano ya Romy na Shilole, ambaye ndiye Romy ni mpiga picha na ndo mpenzi mpya wa Shilole. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Romy amedondosha hizo updates zote kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba ameweka maelezo au amesimulia hiyo story yote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nimeisimulia hiyo story yote katika video iliyopita. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba siku ya jana katika birthday ya Shilole ni kwamba Romy alichukua nafasi hiyo kwa kumsurprise Shilole na kumvalisha pete. So wakati amemvalisha pete Shilole, Shilole kwa bahati mbaya au nzuri, kutokana na jinsi gani alivyokuwa surprised na very excited, Shilole aliishiwa nguvu na kuzimia. Kitendo hicho ni kwamba sasa hivi kina trend sana katika mitandao. Watu wengi sana wanasema kwamba Shilole kama vile amejifanyisha au namna gani vipi, au ni pombe au ni kitu ambacho kweli kimetokea real. So lakini mahusiano yao inasemekana kwamba kwa sasa hivi wenyewe wanadai kwamba wako vizuri na wana furaha na Mungu anawajalia, siku zinakwenda vizuri kabisa, maisha yao yako bomba. Lakini pia vile vile sasa kwa upande wa pili kwa UCHEBE ni kwamba ametoa neno. Kuna posti zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, zinaonyesha posti ya UCHEBE. Yani kuna zile screenshot ambazo zimesambaa huku Instagram, zinaonyesha jinsi UCHEBE alivyozungumza maneno machache kuhusiana na Shilole au Shishi Baby, Shishi Food, mmiliki wa Shishi Food, CEO wa Shishi Gang, wengine wanamuita Shishi Trump. So ni kwamba UCHEBE bwana, boyfriend wa zamani wa Shilole ameweka posti mbili, ambapo posti ya kwanza kabisa ni kwamba ameiweka posti katika ukurasa wake wa Instagram na nyingine ikawa pale juu katika Insta story. So Kitu ambacho amekifanya UCHEBE sio kitu kibaya, amemuwish tu ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa mke wake wa zamani. Ni kwamba UCHEBE ameposti picha ambayo yuko na SHILOLE, alafu akaweka caption ambayo inasomeka hivi: happy birthday to Zuena, na kutakia maisha mema na mafanikio zaidi kwenye kila harakati zako, enjoy your day, Mwenyezi Mungu akutunze. Alafu akaweka pale emoji za keki, emoji za gari, maspana na emoji ya love love pale. So hicho ndio kitu ambacho amekiweka UCHEBE. Lakini pale juu tena katika Insta story aliweka tena picha ile ile ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na SHILOLE, alafu akaandika tena pale kwamba happy birthday to you Zuena, na kutakia maisha mema na mafanikio zaidi kwenye kila harakati zako, enjoy your day, Mwenyezi Mungu akutunze. Yani amerudia the same thing ambacho amekiweka katika caption ndicho alichokiandika pia pale juu katika Insta story. So comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu wamekuwa wanajiuliza kwamba hivi huyu jamaa kwa nini amefanya hivi? Yani watu wengi sana wanajiuliza kwamba kwa nini amefanya hivyo. Kuna mtu hapa akaja aka comment kwamba akasema hapana, huo ndio wanaume, kuachana sio ugomvi. Huyo ni KP Nisha. Mwingine amekuja amesema kwamba ajui itakuwa kama kapigwa zongo. Kuna mtu tena hapa ameandika tena, kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba kwani mkiachana ndio mstakiane heri. Huyo ni Amidu 99. Watu wengi sana wamekuja kudondosha comment, wengine wamemsupport sana UCHEBE kwa kitu ambacho amekifanya, wengine wamempondea wengine wamempondea na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba haamini kinachoendelea, kinachomtokea machoni pake. Yani ni kwamba UCHEBE huyu hapa amekuja comment kwamba UCHEBE haamini kinachoendelea wala kinachotokea machoni pake. Huyo ni Cappuccino Lulu ameandika hivyo. So mwingine amekuja amesema kwamba anatamani, anajuta kwa nini aliachana naye, anatamani kurudi. Huyo ni underscore the boss. Mwingine amekuja ameandika kwamba hivi mkiachana mnatakiwa muwe maadui, si ndio? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Huyo ni Alvin Mkubwa ameandika kwamba hivi mkiachana si mnatakiwa muwe maadui au? Yani hivyo ameuliza hilo hapo swali. Rockstar 4000 amekuja amesema kwamba hapo sasa ndo utaamini kuwa huyu jamaa anafanya vitu huku roho inamsuta. Huyu amekuja kuandika hivyo. Kuna mtu hapa tena akaja akacomment kwamba huo anaotaka kuuleta ni ushamba, kwani ukishaachwa msimnakuwa mmeachana kimapenzi, but maisha yanaendelea. Kosa la UCHEBE kumuishi ex wake sio tatizo, tuachane na hizo zama bana. Yani hapa anamsupport UCHEBE kumuishi birthday mpenzi wake wa zamani, wala sio tatizo. Lakini hizo comment za no, hizo posti za UCHEBE zimezua maneno mengi sana katika mitandao ya kijamii huko Instagram. Kwa sasa watu wamekuwa wanazungumzia sana hiyo issue kwamba kwa nini UCHEBE amemuishi SHILOLE birthday na vitu vingine kama hivyo, maana amewish kwa msisitizo, amepost the same thing katika Instagram post na pia vile vile katika Insta story pale juu. So watu wengine wamehisi kama vile jamaa anataka kurudi au vile aamini kitu kinachoendelea au anajutia kwa kitu ambacho kimetokea, na wengine wanahisi tu kwamba ni kitu ni poa kabisa ambacho amefanya, kwa sababu mkiachana sio lazima muwe maadui. So wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na una subscribe kwa ajili ya updates zaidi.